Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, mazina kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Nde, vipi bro?
Niko poa Mr. Ronald. Leo niko poa kuliko siku zote. Yeah.
Uko poa kuliko kila siku. Arsenal inapoteza 1-0 against PSG, mechi ambayo imekuwa mechi ngumu, but all the same wamepoteza. Ulitarajia kitu kama hiyo?
Mimi nilijua. Nilishaona PSG. Hapa ningependa hata wangeachia Real Madrid wafike hapa. Juu hao watu ukiangalia squad ya Arsenal kuanzia technical bench wote hakuna mwenye ako na medal ya kikombe yote. Sasa mimi how comes PSG washabeba kikombe, walikuwa wanaweka academy wamalize hiyo, ati Arsenal anasema ile ni walkover. Ronald, kama unataka kuona maujizas huko Paris, Arsenal watakuja kama kila mtu hawatakuwa na macho. Na mimi nakwambia Vinicius hapa Junior, huyu Vinicius Junior, from that day ataacha mambo ya mpira. Hiyo siku hataamini juu hii team tulikaza Liverpool tukadea, tukanyonga. Arsenal concentrate na league wakaacha. Arsenal concentrate na Carabao wakaacha. Arsenal waliacha kikombe yoyote. Walipiga Real Madrid kama wanadhani hiyo ndiyo kuchukua kikombe. Bro, hata hii PSG wajai beba hii kikombe, lakini this time mimi niliona game ya PSG. The boys, they are very serious. Running, angalia somebody like João Neves. João Neves, huyu Portuguese, 19 years old. Amefanya mambo kwa hiyo uwanja. Amecook rice, mchele, hii mchele ya pishori ya hivi. Hii mchele hizi hiva. Tumejaribu kuweka kwa kuni, tumetoa kuni. Tumeleta M-Gas, M-Gas imeisha. Tumeleta koko, koko ikaenda mafuta hakuna. Tukaleta Gas Pro, ile ya ile mkubwa, ile kubwa, ile big. Ikaisha mpira, mchele imekataa kuiva. Hii leo na hakuna party. Tumeona tu white na kuni. Ay, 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 hii ni tamu bro. Ay, watu Arsenal, don't dare your knee. Don't dare your leg to go there in Paris. Don't dare. Don't dare. I'm warning you, Arteta. But if you think it is joke, go and you see. Go and you will see. The main reason why Pope died, because of Arsenal. The main reason why Queen Elizabeth died, because of this team. I'm guilty. I'm so worried about next season. Maybe one of a very big person in the world will die if Arsenal will finish number 2 again. Arsenal, I beg you people, concentrate on number 4. I beg you people. I beg you, you people, concentrate. Another thing, how will you expect Arsenal to win if Wenger mwenyewe professor amekuja na girlfriend malaya kwa uwanja? How? How will you expect Arsenal to win? How? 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 Mimi, I need a question. How? How will Arsenal win if Wenger professor have a girlfriend on the pitch? How? Hii ni ajabu ya Musa. Mimi singependa kuendelea mbele juu hii nitachoma. Hii nitachoma. Hii nitachoma. Lakini naambia watu wa Arsenal, tumewapenda, mmefunga bao, si VAR imekataa, ni Mungu imekataa hizo mambo. Mambo yenu Mungu amekataa. Sasa muangalie vizuri ni wapi Wenger alifanyia vibaya penye hakufanya vizuri hadi Mungu akakasirika na Wenger. Jiulize mwenyewe. You are expecting Arteta to win trophy if Wenger professor hajaiona hiyo kikombe inakaaje? He's a very big liar. He's a liar. He's a liar.